Niajeni majamaa, karibuni karibuni karibuni. Assalamu alaikum. I hope mko poa. Hata mimi niko poa alhamdulillah manze. Endelea tu kuomba msubscribe manze juu manze tuwekane mbele pamoja, si ndio hiyo? Safi, tuendelee juu nilikuwa nataka tu discuss kidogo kuhusu game ya Arsenal na PSV. Game ya Arsenal na PSV, nasikia watu wanaleta banter kuihusu. Kuna msee literally ameniambia PSV wanaweza tupiga hata 8. Msee aliniambia hivyo ati PSV wanaweza tupiga hata 8. So my question ni, before Arsenal ipige PSV 7-1, hakuna mtu mwenye ashaienda away round of 16 akafunga 7 goals. Unaget? Hiyo ni story Arsenal waliset. So my question is, PSV wanakuja Emirates round of 16 second leg. So cause watu wanasema, cause si ati watu wanasema, cause record iko, hakuna mtu mwingine isipokuwa Arsenal ashaifunga bao 7 away. So hao watu wenye wananiambia PSV watatufunga 7-8, mnasema hivyo cause mnachukia Arsenal ama kuna fact yenye mko nayo mnaweza base nayo hiyo argument yenu? Hapo kwa comment ningetaka kujua vitu kama hizo manze jo, sababu mimi siku hizi sitaki watu waongee tu ndo waongee. Ukiongea juu unaweza back up hizo words zako. Safi jo majamaa. Bado hata tukiendeleanga na hiyo story ya PSV na nini na hata hiyo game ya PSV, hata nikiendelea kusema tusha qualify, bado lazima tujue hatuna striker bado, hatuna striker. Kwa hivyo haitakuwa game ati imeflow ati game unanipata game ati iko na center forward nini, don't expect anything different, expect the same. Kwanza Arteta nimeona si mjamaa wa kuchange change tactics. Same team, ile team ilipiga PSV except changes za mtu kama Martinelli sababu saizi yako available, yeah, but sidhani kutakuwa na changes zingine, sidhani kutakuwa na changes zingine, yeah, hakutakuwa na change, hakutakuwa na major changes. So ndio hiyo majamaa, hiyo tusha qualify. Prediction ya game ya leo probably, sababu najua PSV watakuja na moto, sababu they have nothing to lose. Hatakuja wakicheza cheza sijui kama wao watakuja kujibamba, kwa hivyo there is goals there. Hiyo game inaweza isha draw ya 2-2, draw ya 2-2 ama either side 2-1, kwa sababu hiyo game ina a lot to play for, kwa sababu PSV tayari wanajicount out na Arsenal tayari wana count washa qualify, so hiyo game haina major vitu za kufightia hivyo sana. So tukimove on tunaenda kwa Andrea Berta. Andrea Berta huo ni kwa wale wamjui, huo for like 15 years amekuwa director wa Atletico Madrid, yeye ndo amekuwa director na amefanya kazi poa, amefanya kazi poa kwa sababu kukaa na Diego Simeone si rahisi. Diego Simeone ni mtu kufume kufume nini, alafu ni mtu direct, ni mtu akitoa order anajua kenye anasema na lazima ifuatwe. So wamekaa na nani Andrea Berta around 12 to 15 years, wamekuwa wakifanya kazi poa. Unaweza imagine ukiangalia kikosi ya Atletico Madrid.
Alafu uweke kwa kichwa ati Atletico Madrid imekuwa ikicompete na Barcelona na Real Madrid zenye ni financial giants, isipokuwa hata Barcelona walifall short hivi recently. Hatuwezi ondoa ati wao ni financial giants. Tunajua Barcelona have been financial giants, ni vile tu juzi ni wachache. So unaona Atletico is not such a wealthy club, si ati wao wako chini, lakini hawawezi fit boots za hizi timu mbili nimekupea. But ukiangalia recently Atletico wamechukua Premier League, si Premier League, sorry, wamechukua La Liga. Atletico pia wamechukua Club World Cup recently. Eh, unacheki? So kazi Atletico, kazi Andrea Berta amekuwa hapo akifanya kazi poa, na nitakutajia maplayer kama some few players ndio uone caliber ya wale maplayer yeye hubuy akisell. So tunaanza na nani? Who should we start with? Tuanze na Griezmann sababu wamebuy Griezmann mara mbili. Walimbuy wakamsell to Barcelona, then Andrea Berta akambuy tena, na sisi wote tunaona Griezmann season yenye season ama career yake venye ina progress Atletico. So bado Andrea Berta ndo alisign na akauza Rodri. Rodri huyu saizi mwenye ako na Ballon d'Or, Rodri wa Man City. Andrea Berta ndo alimsign Atletico Madrid na bado yeye ndo alimuuza Man City. Unacheki? Andrea Berta amekuwa akisigningi ma striker kwanza, kenye inatulemea sisi kama Arsenal. Yeye amesign ma striker wengi, amesign Aguero, amesign Torres. Hao wote anawasainia Atletico. Unanipata? Alafu unakuja on a time yenye tunahitaji signing hizo za striker mbaya sana, unacheki? So hapo jo ni kitu ingine inanipatia hope mbaya sana, na najua wale wenye ni true fans of football wengine itawabamba, wale wengi ni wale itawasinya, kwa sababu hata mimi adui mi humwombea njaa, unaelewa? So venye mtachukulia ya Andrea Berta inalingana na how you take your issues in life. Kuna wenye watafurahia, kuna wenye watafurahia. So tukikuwa tu on tukiemphasize on such points, mi na count Arsenal kama timu yenye isha qualify kuingia quarter finals. Eh. But sasa hapo ndo kibarua inakujia, ama watu wanadhania inakujia, kwa sababu watu wengi wanaona tukipatana na Real itatutoa, tukipatana na Atletico itatutoa. Well, wacha mimi ni debunk hiyo theory yote. Kitu ya kwanza, first and foremost, watu wache kulinganisha game za Premier League na za Champions League. Champions League ni game ya all out. Premier League ni game yenye kama kadi. Like mtu anaweza compare je game ya Man U yenye latest game ya Man U na PSV without context ya PSV versus Arsenal? Hiyo game kila mtu alikuwa anataka kule mwingine, but ya Manchester na Arsenal ndio Man U waliattack, sisemi ati wako attack, waliattack ndio, lakini major game plan yao ilikuwa ku sit back against Arsenal. Arsenal isipate hizo channels za ku una get. So kuna context kwa hizi game, sio tu ati hivyo ati ah, walishindwa kupiga Manchester. Ah, ah. Kuna context na Premier League context yake hata ni Champions League ni anyone's game, ni anyone's game, inalingana venye unajipanga in those two games, unacheki. So mi naona kitu wa kwanza, kabla niambie kenye naona, kitu wa kwanza after hii weekend, after hii match week, sijui ni 28 ama ni 29, nadhani match week 28. After hii watu wanaenda international break for like a month or so. So hii story yote naenda nayo wapi? Watu wakitoka international break, Saka atakuwa amerudi tu Arsenal. Martinelli tayari asharudi. Kai Havertz I don't think so. Huyo ni until further notice. But una get tutakuwa Tumeimprove hiyo striking yenye inatulemea kwa saa hii. Unanipata? Kwa hivyo ukienda kuongelelea ati venye Real itafanya Arsenal ama Atletico itafanya Arsenal, wacha kuchukua context ya Arsenal ya saa hii. Unanipata? Sababu hiyo Arsenal yenye itapatana na Real itakuwa mpaka na Bukayo Saka na watu kama kina Martinelli. Na yani a lot of factors zitakuwa dynamics za game zitakuwa zimechange kabla hiyo ifike hiyo exact match day. So majamaa, nikidebunk kama nikiwaambia vile nafikiria tukipatana na Atletico Madrid ama tukipatana na Real. Well, Atletico ni much more challenging kwa sababu strengths zetu na strengths zao ziko karibu kumatch. But I still think tunaweza beat nini Atletico both home and away. Tukuja hapa kwa Real. Kwa Real ndo watu wanaonua uoga sana sababu wanaangalia attacking ya Real. Unacheki? Wanacheki attacking ya Real kina sijui Bellingham nani nani. Hizo majina ndo zinauza uoga. Bro, mimi naambia endeni muangalie game ya Real na Rayo Vallecano. Endeni muangalie game ya Real na Betis. Endeni context manze. Angalieni context. Alafu stronghold ya Real ni attack. Stronghold ya Arsenal kwanza saa hizi currently ni defense. That's why mimi naona kama tuko much more compatible na Real. Tunaweza enda na Real toe to toe ikifika. Design. Mi hadi Real wakipiga Atletico itakuwa ni kama ni ndio venye mimi nataka. Isipokuwa pia Atletico ikipiga Real si ati hivyo ndio staki. Ah. Whichever come come manze. Sawa? Lakini wamwache kupima watu na mkipatia watu ideology unaipeana pia na context ya kenye unasema. So as we move forward, Liverpool walitolewa Champions League. Liverpool walitolewa Champions League na sitajifanya ati sikufurahia. Siwezi jifanya ati sikufurahia manze. Mimi nilikuwa the happiest kuona Liverpool imetolewa, na si ati tu bad energy ama tu kutaka tu watu watolewe nini nini ndio mimi nanientice. Kuna jamaa wa Liverpool, YouTuber wa Liverpool, mimi hucheck vitu zake sometimes, anaitwa Usama, Don Usama. Usama alisema ati Liverpool iko na 45% sijui chance ya kuchukua Champions League na Arsenal iko na 0%. Akaulizwa mbona ama ametoa hiyo context ya hiyo nini yake ni nini, akasema ati Arsenal haina key players, haina X factor players, haina Mo Salah. Well, hiyo Liverpool imetumwa home na Mo Salah. All of that 40% home na Mo Salah. Unaona hiyo Arsenal iko na zero. Hiyo Arsenal iko na zero chances. Iko bado Champions League. Leo inacheza na high chances. Hizo high zero chances zinaonyesha Arsenal ita progress kwenda quarter final jo. So ndo nakwambia context, context. Don't just speak you speak. Mimi nilifurahia aje wala bila. Alafu kuna hii theory ya Liverpool na Premier League. Kuna watu wanajichocha ati oh, Liverpool better ya, sawa, they have been the most consistent team. Hiyo hata nilisema, lakini usijaribu kusema better team. Liverpool wako pali wako sababu ya injuries za Arsenal. Arsenal ili lose all strikers, ikakuwa kuchase Liverpool na wao ndo wako na Mo Salah ako form ni difficult. Unanipata? Timu kama Man City imekuwa ikistruggle. Unanipata? That's why I chase Liverpool. Chelsea the same. Unanipata? I chase Liverpool. Man U na Tottenham tunajua kwa sisi wote kwenye ziko. Unanipata? So Liverpool inabeba ligi sababu hakuna mtu wa natural big six ako complete isipokuwa tu Liverpool yenyewe. Unaniget? So wao wamekuwa the most consistent team during this season na ndio maana wanaibeba. Wameweza ku keep their players fit nini nini, plus wamesaidiwa na bahati ya hiyo season ya Salah. Unanipata hiyo venye season ya Salah imekuwa moja amazing.
Imechangia pia sana kwa Liverpool kubeba hiyo kikombe ha? Na wanafaa shukuru sana, wanafaa shukuru sana kukuwa na Mo Salah hiyo timu yao, kwa sababu ukitoa Mo Salah hii Liverpool ya sasa, Mo Salah peke yake, wachana na kina Van Dijk nani, ukitoa tu Mo Salah na contribution zake na nini na nini, Liverpool wanaenda karibu number 6 kwa hii current table tuko nayo, hii current table. So unafaa una factor mambo kama hizo. Tukirudi bado kwa Champions League game ya jana na wao na PSG manze, na siongelee game ya Anfield peke yake, naongelelea mpaka game ya Parc des Princes, kiwanja ya France ya nani, ya PSG. Nuno Mendes aliweka Salah kwa mfuko. Aki Salah alikuwa kwa mfuko hizo both first leg na second leg, sana sana kwanza second leg. Kwa hizi first leg na second leg, for the first time Salah haja score ama kuassist any game. Hii ndio game nadhani ya kwanza mimi nimeona Liverpool wakisuffer na Salah akikuwa ndani. Hizo zingine zenye nimekuwa nikiwitness ni zile Liverpool inasuffer kama Salah hayuko, kama ile game ya Plymouth, watu wenye wako relegation Championship wanakuja kupiga watu wako namba 1. So unanipata? So but ya Liverpool tuseme, hata tuseme naweza sema to some extent si Liverpool imebeba Premier League, ni Salah amebeba Premier League. Na kama hiyo maneno itakurattle, kama utasikia uko rattled, kama utasikia unasikia ku comment tu hapo, sema kenye utasema, mimi nitakujibu tu kulingana na venye wewe unasema, unanicheki. Safi manze, let's move forward. Jana at around kitu saa 5 hivi, saa 6, Sir Jim Ratcliffe alikuwa aki launch graphics zake ya grao ya Man U yenye anataka kutengeneza, na alinibamba cause as planned, kama kwa kulingana na hiyo plan, kulingana na hizo graphics kenye anataka kutengeneza iconic stadium, itakuwa the best stadium in footballing fraternity, sababu walisema that is their aim. Wanataka mpaka kupiga Real kitu Bernabeu, unaniget? Na itakuwa ni grao ya capacity yake ni 100,000, so unacheki. Alafu venye inatengenezwa structure yake ni iconic, ni kitu alikuwa anasema watu watakuwa wakienda kuivisit kama venye wanaendaga kuvisit Eiffel Tower ya France, unaniget? Na ni poa atengeneze, sababu sisi kwanza sisi huko wanaitanga aje? Wanaitanga North England. North England huko juu kuna Manchester nini. But huko hakuna grao. Huko ni Old Trafford tu inakuwaga na inanyesha. Anfield tunajua tu ni kelele. Una diglo. But tukiongelea London, hey, London tuko na London Stadium ya West Ham. London tuko na Wembley. Eh? London tuko na Tottenham Stadium. London tuko na Emirates. Na alizimention jana akiongelelea hiyo ni one of the factors zenye anajaribu kufanya hiyo grao ikuwe iconic, ndo interfere na dynamics za hizi grao zingine nini na structure ya kuget money na nini, unanipata? But hiyo yote sawa. Pale sasa hii maneno ilianza kukua complicated ama ilianza kukua tricky kwa mafans wa Manchester. Nilisikia akisema ati kulingana na venye team iko na venye ana project returns ama faida from Manchester through mpira, ameangalia akaona through team haiwezi. Sasa ndiye amejaribu kuinvest na grao ndo through watu kuivisit hiyo iconic hiyo kukua hiyo ground iconic, watu wataivisit na nini na nini. Anasema ita generate income yenye haijaionekana. Unacheki, hiyo ndo itafanya finances za Man U improve, watoke kwa vitu kama zile madeni zenye wako nazo na nini na nini. Ah, hiyo yote tisa iko fiti. Kenye mimi ilinibamba, hawatakuwa na time ya kushughulikia timu yao wakijenganga hii stadi. Kwa hivyo wale watu wa Man U wenye mnafikiria mmeteseka saa hii, wenye mnaomba hii kuteseka ishe, jitayarisheni.
Mnaendelea mnataka kuenda kuteseka sasa. Na mbona niwaambie hivi? Siwaambie hivi kwa sababu nawachukia ama nachukia Man U, sababu nachukia Man U. Naambia hivi sababu mimi nimewitness Emirates ikitengenezwa. Emirates ikitengenezwa ndio imefanya mpaka mkue sisi ni banter team. Sisi ndio team yenye mnatubanter tubanter kwa sababu for like 18 ama 17 years Arsenal iko interested na trophies ama na nini ama na players ama na nini. It was all about the ground na kulipa deni ya ground. So mimi najua hapo venye panoma. So kama unafikiria wewe ni wa Man U umeteseka, mzee hujateseka. Mzee hujateseka. Ndio sasa unaenda kuteseka. Tayari jitayarishe. Manze majamaa. Sasa hiyo grao mimi inanibamba kwa sababu wote ikiisha. Sisi tunajua siku hizi Old Trafford tukienda huko ni area yetu. Either ka draw ama toke na point zote ta. So tutafurahia tukicheza cheza kiwanja mpya nini. Unanipata? Kiwanja inakaa. Itatubamba, si itatubamba. Jengeni tu, hatuna mambo. So finally after game ya leo na PSV tutakuwa tunajiprepare kukutana na Chelsea manze. Na hiyo game yetu na Chelsea itakuwa Stamford Bridge Sunday around saa 1:30 hivi. Hiyo game haitakuwa rahisi kwa sababu hata first leg itakuwa rahisi kwa sababu first leg hiyo game ilishanga draw kama sijakosea, nakumbuka Martinelli ndo alifunga. Then game ikielekea karibu huko dakika 70 80s, Pedro akapatiwa tu chance kidogo na nani na Thomas Partey akaweza kushoot na ikakuwa ndo hivyo, points zimegawanwa. Kwa ndo hivyo points zimegawanwa, na mtu mwenye atakuwa hiyo game ni watayarishake tu mapema, niwaambie mapema mafans wa Arsenal, msiende na ma expectation mingi. Hiyo game mwenye anairef ni Michael Oliver. Ah, ni Michael Oliver. So wewe kuwa tayari kudeal na ma controversies sababu wherever Michael Oliver goes controversy follows. Kwanza if Arsenal is in the picture. Unaniget? So majamaa, that was it manze. Nashukuru jo kwa wale wenye wamesubscribe, naona tu ma subscription zenyu nini na ma like zenyu, comment jo manze, nashukuru wale mja subscribe, endeleeni kusubscribe jo manze, naomba msubscribe. Naona almost 85% ya wale watu wenye wanaona video zangu hawaja subscribe manze. Subscribe hii jo manze, jo ndo mnipatie hata morale ya kufanya hii shughuli ama vipi? Hapo sawa jo manze, mimi nimeshukuru jo manze, I'm out. Peace jo.